Kwa hivyo sisi tuombe tu mpira uwe kama ambavyo tunatarajia kwa uwezo wa timu tulioitengeneza, kwa motivation ambayo sisi kama Watanzania tumeipa timu yetu tukiongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na wachezaji waamke vizuri. Nilikuwa namwambia Mheshimiwa Tale hapa, mmoja wa watu ambao nataka waamke vizuri tu ni Kibu. Shughuli itakuwa imekwenda vizuri. Kwa hivyo naamini itakuwa hivyo.
Kwa nini Kibu?
Maoni yangu hayajabadilika na naamini ndio kitakachotokea.
Kwa nini Kibu?
Anakuwa msumbufu akiamka vizuri, unajua yani Stellenbosch nusu ya timu peke yake itabidi idili naye peke yake ama ataleta madhara makubwa. Kwa hivyo naamini nataka kila mmoja aamke vizuri kati miongoni mwa wachezaji. Kibu akiamka vizuri, game uwezekano wa kushinda ni mkubwa peke yake pale.
Najua umesafiri nchi nyingi sana. Pressure huwa inakuwa ni kubwa mno, hasa nje ya uwanja, kwa waandishi, wageni mbalimbali, timu mgeni anapata disturbance hapa na pale. Mambo ni kama ni tofauti hapa. Umeliona hilo na pengine linaweza kuwa na faida kiasi gani kwa Simba kuelekea mchezo wa kesho?
Mambo ni tofauti. Kwanza tume fair play kwa Stellenbosch na mamlaka za Afrika ya Kusini, wametutreat kama ndugu zao. Nafikiri mahusiano ya kihistoria kati yetu na Afrika Kusini yanatufanya tuwe nyumbani pia hapa. Lakini la pili, kwa ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini ukiongozwa na Mheshimiwa Balozi Bwana, na wamehakikisha kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyiwa Simba kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho kinafanyika kwa kiwango cha juu pia. Lakini toka tumefika hapa, mimi na viongozi wa Simba na viongozi waliotoka TFF kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tumekuwa tukiendesha vikao mara kwa mara kuhakikisha ya kwamba hakuna kinachoharibika. Pale ambapo tunaona kuna kasoro, tunahakikisha kwamba tunashughulika nazo moja kwa moja, na nikuhakikishie tuko kwenye wakati mzuri. Yale yote ambayo tulikuwa tunayaona kama yanaweza kuwa changamoto tumeshughulika nayo tayari, na hilo hasa ndo tuliokuja kufanya hapa.
Msimu juzi mlikuwepo hapa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants ukiwa na klabu ya Young Africans, wakafika mpaka fainali Algeria kule, lakini mambo hayakuwa mazuri kwao, wakaondoka bila ubingwa. Sasa tena Simba amepata nafasi ni ya Tanzania na yupo katika nafasi hii ambayo kwake ni nzuri, aggregate kwake ni nzuri. Nini ambacho mnakizungumza kuhakikisha kwamba serikali ya Rais Samia inafanikisha pia uwezekano wa kutinga katika hatua fainali?
Support ambayo inatokea kwenye kipindi hiki ambako nchi yetu iko chini ya serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye masuala ya michezo haijawahi kutokea katika wakati wowote, na ndio maana unaona mimi naambatana na hizi timu, iwe Yanga, iwe Simba, iwe timu ya taifa, ili kuhakikisha kwamba serikali ina mkono wa moja kwa moja kuhakikisha tunaunga mkono. Kilichotokea kama Yanga hawakufungwa zile mechi za fainali, walipoteza kikanuni, na ni jambo la kutia moyo angalau kwamba mmekosa ubingwa, lakini hamkwenda kuidhalilisha nchi, mlikwenda mkafanya jukumu mlilopewa. Bahati tu haikuwa upande wenu. Haya masuala ya kikanuni inategemea uko upande gani wa bahati tu hapo umeamkaje. Lakini tunarekebisha yale mambo mengi ambayo yanatokea, kama ambavyo umetangulia kusema kuhusiana na aggregate. Tungependa tushinde zaidi tulivyokuwa tunacheza Tanzania, ili tuje hapa tuna kapu la kutosha zito zaidi, lakini mpira ni mpira. Moja ya mambo yananitia mimi moyo ni kiwango cha Simba kulinganisha na kiwango cha wapinzani wao. Lakini aggregate inatubeba japokuwa tungependa iwe kubwa zaidi. Yote haya nayasema ili tunajaribu kuepusha kuacha kanuni zituamulie mechi. Tunataka uwezo wa timu zetu ndo uamue mechi moja kwa moja. Kama kushinda mshinde, tusitegemee tuko upande mzuri wa kanuni kwa siku husika ili kuweza kushinda, aidha kuingia fainali ama kupata ubingwa. Kwa hiyo sisi tunafanya kila ambalo tunalifanya, na unaweza kuona kadri siku zinavyokwenda support inazidi kuongezeka. Na sijui kama mme take note kwenye jambo hili, lakini kwenye safari hii ya Simba serikali imelipia usafiri wa klabu, imelipia accommodation ya klabu, timu inakula chakula kilichonunuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ni katika kuhakikisha kwamba na wao wanauona mkono wa Mheshimiwa Rais kwenye masuala haya. Moja ya mambo ambayo nataka niwakumbushe ni kwamba pengine Simba wangekuwa na uwezo wa kusafirisha timu yao wakailaza mahali pazuri na wakahakikisha timu yao inakula na yote yanafanyika. Lakini ukiwa na Mkono wa serikali kwanza, kuna mahali unakupunguzia uzito wa kibajeti, lakini hali kadhalika unapata ile feeling kwamba nchi nzima iko nyuma yako, na ndio hasa ambacho tunakuja kifanya. Kwa hiyo mimi nimekuja na ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa Mheshimiwa Rais kuelezea kwamba wako na Simba, tuko na Simba na kuhakikisha kwamba ili jambo linafahamika kwamba ni jambo la kinchi na tunataka matokeo. Kwa hiyo kila ambacho kinawezekana kufanyika sisi tutakifanya. Tuko hapa kama serikali kuhakikisha yote yanatimia.
Goli la mama silipo.
Goli la mama,
Kuna ongezeko
lakini kama goli la mama litaitika hapa, na wahakikishia hela tutazikuta airport. Hiyo nitalifanya mimi, hilo ni la kwangu.
na kiasi, labda kuna ongezeko,
Goli la mama kwenye hatua hii ya nusu fainali ni milioni 20 kwa goli.
ndio.
Kwa hiyo ukatili wa vijana ndo utajiri wao.
Hiyo ni kwa nyumbani, kwa ugenini labda.
Hivyo hivyo tu. Hiyo utakuwa mpya hiyo. Hilo goli lako hiyo.
Bwana, shukrani.
Asante.
Asante.